Dada mambo.
Poa.
Huwaga mara kwa mara nakuonaga unapita hapa mara kwa mara. Huwaga unaendaga kwa nani?
Naendaga hapo kwa Madam Priska, kuna mzigo waga naenda kuchukua.
Dada, mimi nakupenda sana. Tena ni muda mrefu. Nahitaji nikuoe. Na niko tayari hata moshi ng'ombe 100 zije nikuoe na hata nyumba nikuhonge na nyumba mbili tatu hapa mtaani hapa. Nataka nikuhonge nyumba, ni I'm serious, nataka nikuoe. Na mahari muda yoyote yatalipa.
Mimi sipo tayari. Bora utafute mtu mwingine wa kumwambia maneno yako.
Yaani ndio nyie ndio huwaga kila siku mnalalamika ni kuolewa. Hamuolewi hata siku moja. Mnasema oh, kwa waganga wao si kitu gani? Ndio maana hamuolewi hata siku moja nyie hapa mjini nyie. Mtoto mdogo hela nyingi, DJ Mabuyu mtoto, yani mtu famous vibaya mno. Ndio maana huwaga siku nyingi sana mnalalamikaga hampati wanaume wa kuoa. Kisa maringo maringo kama hayo. Mtoto mdogo hela nyingi. Utakuja tu muda na saa yoyote. Niko tayari hata nitumie ndumba nikupate mtoto mzuri kama wewe. Ha?
Hivi wewe mwanaume, kwa nini nakuuliza una nuksi au una kitu gani wewe? Au umeogeshewa mavi ulivyozaliwa eh? Maana hata kijijini tumeuza shamba kule, lakini tumetapeliwa eh? Na sasa hivi tumekuja tu hapa mjini kutafuta maisha. Angalia tunavyofanyika sasa hivi. Tunafukuzwa sasa hivi, tunaondoka kwa sababu ya umalaya malaya wako wewe. Pumbavu wewe. Mjinga wewe.
Taratibu jamani, taratibu, taratibu.
Yaani hivi kwa nini unisikii wewe?
Sasa hii ndio yenyewe sasa hii.
Eh? Nakuuliza kwa nini unisikii na kuongeza nyingine?
Ndio bwana.
Eh? Kwa nini unisikii unanitia aibu tu? Eh? Mwanaume gani wewe una kihelehele wewe? Wewe una ugeni gani wanawake wewe? Kitu gani kinachokuhangaisha na kuuliza? Eh? Shida yako nini? Hebu angalia sasa tunaondoka kijijini tunaenda kusema nini? Tutatoa maelezo gani kule kijijini tukifika? Eh? Nakuuliza hivi kijijini kule tutaenda kutoa maelezo gani? Tumeshindwa, si ndio? Wewe kubali una mpumbavu mmoja unakubali kushindwa wewe. Wewe. Eh? Angalia pua lako lenyewe. Kufa.
Mangumi makubwa.
Na kuongeza na lingine.
Jamani, ananipiga tena.
Eh? Wewe unaona umefanya vizuri wewe mwanaume, nakuuliza umeona umefanya vizuri wewe, umefanya vizuri.
Hapana, hapana, mke wangu bwana.
Eh?
Sifanyi tena. Sifanyi tena.
Ufanye tena wakati tumeshaharibu hapa. Hebu ona tumekuja hapa hata kwenye choo chenyewe kile cha kisuri sijakalia hata mara moja. Tayari ushaharibu. Mwanaume gani huna faida yoyote wewe?
Ananiua! Sana jamani, ananiua.
Kufa, kufa.
Wewe mwanamke utaniua. Ananiua jamani, wangu.
Mjinga.
Kuna nini? Jamani, kuna nini?
Ananiua.
Wewe
Ananiua. Jamani.
we, jamani, we mdogo wangu wewe.
We shangazi.
Ah, Mabuyu.
Hey, wewe mwanangu vipi?
Safi, niambie.
Ah, pamoja sana.
Ile ile au sio?
Pamoja. Ah, mbona umechelewa sana?
Ndugu yangu ni wewe razi. Kuna habari mpya nimeipata. Ndio maana nikaa nimesubiria uondo ni ukamilishe.
Ipi hiyo?
Si unamjua ile mama yake Benson?
Ah, namfahamu kabisa.
Sasa yule mama unavyomuonaga vile, sio hivyo jinsi unavyomdhania wewe. Si unamuona yule mwanae Benson yule?
Yupoje?
Yule Benson sio ile ni mbonge bonge yule.
Ah, namjua kabisa Benson huyu huyu.
Sasa unaona jinsi alivyopata utajiri kwa haraka haraka, ile gari alinunua kwa haraka haraka, akaja akajenga ile nyumba. Wewe unafikiri mchezo mchezo? Ule ni mpango, wana mashetani yao.
Ndio.
Wana mashetani yao. Yaani wana majini na maana hiyo. Kwa hiyo yale majini ndio yanayowafanya wanatajirika kiasi hicho.
Freemason au Msukule.
Sio Freemason, yani majini yao ya nyumbani kwao, yani mizimu. Unamuona ile mama jinsi anavyoumwa ni kwa ajili ya mashetani, ndio maana anakonda konda kiasi hicho.
Ndio. Se.
Ndio maana akili yake sometimes haiko sawa.
Ndio.
Kwa ni vitu vya kufikiria, sisi ni binadamu.
Ndio.
Usione kwamba mtu kapata mali unajua kwamba kapata kwa mali kwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hapana, vitu vingine vya kufikiria kwa akili. Umesikia eh? Kwa hiyo mwanangu tunafanyaje?
Ah, tuachana mambo ombea ombea mwanangu, tumalize kibarua cha watu.
Au sio? Basi poa mwanangu.
Bwana. Pamoja.
Umerudi mwanangu?
Kazi tayari imeshaisha. Nimeshakabidhiwa mizimu ya Chikwende. Nimerudi nikiwa na amani. Sasa hivi nafanya kazi rasmi.
Kweli umekabidhiwa mizimu?
Ndiyo mama, na tayari huko imeshajibu. Mizimu ya Chikwende imenionyesha ni jinsi gani mwanao amevyokuwa tahira. Ni muda wa kufanya kazi sasa.
Safi sana. Atavuna alichopanda. Mimi nilimpenda sana, lakini yeye hakunipenda. Sina jinsi, acha mizimu imshughulikie.
Muda si mrefu majibu utayapata. Kuanzia sasa, mama yangu, hautaumwa tena. Kinachotakiwa ni kuzingatia kupata mali zako.
Unajua ile issue ya scholarship imetiki. Kwa hivyo muda wowote mimi kuanzia sasa naruka.
Yaani unajua mwanzo kabisa nilikuwa nataka sana wewe usafiri kwa ajili ya future yetu. Lakini sasa hivi yani sitamani kabisa uondoke. Sitamani uondoke, yani sielewi hata nitaishi vipi bila wewe.
Umeshaanza mambo yako Stella. Tambua hii ni kwa ajili yetu sote. Unadhani kama mimi nikiendelea kukaa hapa taweza kuyamudu mahitaji yako?
Naelewa. Lakini unajua sio kitu rahisi. Yaani uende ukakae huko nje miaka 4. Hivi unajua ni ngumu kiasi gani?
Mimi nakupenda sana Stella. Hii ni kwa ajili ya future yetu. Mimi ninavyoenda kusoma huko, ina maana nitaongeza ujuzi, nitaongeza maarifa. Nikirudi hapa cheo kinapanda. Na cheo kikipanda, mimi pesa itaongezeka. Gharama zako zote mimi nitaweza kuzimudu. Na kwa sasa hivi kinachotakiwa ni uvumilivu wako na maombi yako juu yangu. Then mimi nitakapokuwa nimerudi naamini kabisa kila kitu kitakuwa kipo sawa.
Duma Mnyama, Dar es Salaam, Tanzania.
Guys are the finest.
Helena, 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 una thamani kubwa kuliko tadhabu, unalienda huba hata sipati tabu. Nitakopa, nitalipa, ili mradi niwe nawe. Mwendo ngata, mindo kichwa, sahani moja nakula nawe. Kama mapenzi moyo choche.
African baby, na enjoy mwenzio.
Stella, sipendi kukuona ukitoa machozi. Ama hutaki niondoke?
Sina maana hiyo, isipokuwa tunajiuliza nitawezaje kuishi bila wewe.
Hata kwangu mimi pia ni vigumu, lakini sina namna. Lazima niende. Hii ni kwa ajili ya future yetu wote, Stella.
Haya machozi yangu hayamaanishi kuwa usiende.
Nafurahi kusikia kama umenielewa. Lakini naombi moja kwako. Please. Kitumbua changu usitie mchanga. Miaka 4 sio mingi. And I swear for my girl, nikirudi nitakuoa.
Sio unaniambia mimi tu. Hata wewe unilindie huo muhogo wangu, maana kachumbari utakuwa umeiacha huko.
Kwa hiyo tutunziane.
Ndio.
Come on.
Nakupenda mwanamke wangu.